Moja kati ya taarifa iliyoteka vichwa vya habari katika mitandao na magazeti ya Tanzania ni hii inayomhusu mwindaji maarufu kutoka nchini Marekani, Josh Bomer, baada ya kusambaa kwa picha na video akifurahia kuwinda mamba mkubwa kutoka moja ya hifadhi zilizopo Tanzania, kitendo ambacho watu wengi walikijia juu na kudai kuwa ilikuwa ni kinyume cha sheria za Tanzania. Hatimaye Sarah Bomer, mke wa Josh ambaye pia wanashirikiana katika uwindaji, amekata mzizi wa fitina baada ya kufafanua juu ya taharuki iliyoibuka baada ya picha hizo, ikiashiria kwamba taarifa za malalamiko za watu zimewafikia. Na katika video iliyoambatanishwa na maneno ambayo nitanukuu, Sarah amesema hawajakiuka sheria za uwindaji za Tanzania na serikali ilifahamu uwepo wao. Pia walipatiwa wawakilishi wa kuongozana nao katika uwindaji wa mamba huyo mwenye rekodi ya dunia. Nukuu, inavunja moyo kushuhudia kuenea kwa ujinga na ukosefu wa elimu kuhusu uwindaji na jukumu lake muhimu katika kudumisha uwiano wa mifumo ya ekolojia na kulinda viumbe kwa ujumla. Wawindaji huchangia fedha nyingi zaidi katika uhifadhi na uhifadhi wa wanyamapori kuliko mashirika yote ya kupambana na uwindaji kwa pamoja. Hili linazua swali, ikiwa wawindaji ni wauaji tu wasio na huruma, kwa nini wanaonyesha kujali sana uhifadhi? Jibu liko katika nia yetu ya kuhakikisha uendelevu wa idadi ya wanyama, kutuwezesha kutoa chakula kwa familia na jamii zetu, huku pia tukifurahia utamaduni wa zamani wa kuwinda nyikani. Hii inatupelekea kwenye mada ya uwindaji nyara ambayo ina jukumu muhimu katika kutoa thamani kwa wanyama na hatimaye kuwalinda. Pale ambapo kuna rasilimali muhimu, kuna ufadhili wa kutosha kwa ajili ya uhifadhi wake. Kwa mfano, fikiria kisa cha mamba. Iwapo uwindaji wa aina hii ungepigwa marufuku na thamani yake kupungua, juhudi za kupambana na ujangili zingekabiliwa na ukosefu wa fedha. Kwa hivyo, wenyeji ambao wanakabiliana na migogoro ya binadamu kwa wanyama wangechukua hatua za kukata tamaa na kutumia njia ya sumu kukabiliana na wanyama hao. Kwa bahati mbaya, mbinu hii ya kiholela hailengi tu wanyama wenye matatizo, bali pia inaua mamba wengine wengi, simba na wanyama pori wengine, na kuvuruga uwiano dhaifu ndani ya mifumo ya ekolojia. Historia imejaa mifano yenye matokeo ya kutisha. Uwindaji sio muhimu tu, bali pia ni muhimu kwa ustawi wa wanyamapori. Ni muhimu kutambua kwamba bila kuwapa thamani wanyama hawa, ulinzi wao unazidi kuwa na changamoto. Ni muhimu kuweka usawa kati ya juhudi za uhifadhi na mazoezi ya kuwajibika ya uwindaji, kuhakikisha ustawi wa muda mrefu wa wanyamapori na mifumo ya ekolojia wanayoishi. Amemalizia na hashtag Africa, hashtag Tanzania.
The amount of messages and comments like, this is illegal, you'll be in jail. Just because you don't understand something doesn't make it illegal. So for reference, when you're hunting in Tanzania, obviously the government sells a tag, a license, a permit for the number of animals that can be taken, the type of animals that can be taken. You have to take males, you have to have them over a certain age limit. You have to hunt with a PH, which means they are a professional hunter, which they go through years of apprenticeship and testing and in-field experience to become a PH. On top of that, every time you go out and hunt in Tanzania, you have a government game scout with you. They have a government anti-poaching team that works with the outfitter that we go with. Like, the government knows we're doing this. They're cashing the checks, they're issuing the permits, and they're sending their representatives with us to hunt.
Lakini wakati familia ya Bomer inatoa ufafanuzi huo, mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA bado inaendelea na uchunguzi kuona kama kuna ukiukwaji wa sheria za uwindaji na hatua za kisheria zitachukuliwa iwapo ukiukwaji utabainika. Na taarifa ya TAWA ilieleza kuwa uwindaji wa kitalii hufanyika kwa kuzingatia sheria ya uhifadhi wa wanyamapori sura ya 283 pamoja na kanuni za uwindaji za kitalii za mwaka 2015 na marekebisho yake ya mwaka 2017, 19 na 20, ambapo ilieleza ya kwamba uwindaji wa kitalii pia husimamiwa na mkataba wa kimataifa wa biashara ya wanyamapori na mimea iliyopo hatarini kutoweka, na mamba ni miongoni mwa wanyamapori ambao wanalindwa na mkataba huo. Mimi ni Hamisi Mguta.